E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti story ya kwamba Lukamba jana kidogo amuue mtu, kidogo amuue Brown ambaye huyu jamani mwanamitindo na kisa ni Pendeza. Pendeza huyu ni ex wa Lukamba, anaitwa Unstoppable Pendeza, ndio jina ambalo anaitumia kwenye mitandao ya kijamii, Unstoppable Pendeza. Unaona bwana, na sasa Lukamba ameshaachana na huyu Pendeza na kuna video ambazo juzi kati hapa nimetoka kukusanua kuwa Mange Kimambi amesema kuwa anazo na ataziposti siku ya Idi, video chafu za Lukamba akiwa na huyu Pendeza. Lukamba alisema kuwa Pendeza ndo aliyeziuza hizo video. Unaona bwana, Pendeza ndo aliyeziuza hizo video kwa Mange Kimambi. Sasa manake Lukamba ni kama ana hasira na Pendeza. Sasa Pendeza sasa hivi inasemekana yupo katika mahusiano na Brown. So manake siku ya jana sasa waliweza kukutana wote watatu, Pendeza, Brown pamoja na Lukamba, na kukatokea kama kaugomvi fulani ambapo Lukamba akawa ameingia ndani ya gari na kumgonga Brown na kumuumiza kwelikweli, na Mange Kimambi anasema Lukamba kidogo amuue Brown. Sasa Brown mpaka sasa hivi yuko hospitali anaugulia kwa kila ambacho Lukamba aliweza kumfanyia. Sasa sijui amevunjika mguu, sijui amefanya nini, lakini ndio hivyo, yuko hospitali. Yakaja akasema kwamba kwanza kabisa okay. Yakaja akasema kwamba mpo kwenye ugomvi, mtu ameingia ndani ya gari amewasha, wewe bado unakaa mbele, unataka nini? Hata mimi nakufagia. Yakaja akasema kwamba all in all, hiyo yote ni kwa sababu ya nyapu. Yakaja akasema hakuna kingine, ni nyapu. Yakaja akasema rafu anaambiwa dendeni, jamaa anasema wewe kama nani, kumbe waliyataka wenyewe kugongwa na gari. So huyu hapa manake ameweza pia kuona video na anasema Lukamba alikuwa anawaambia watoke, lakini kina Brown wanasema wewe kama nani. Kwa Lukamba akaamua kuvuta ndinga na kuwasha mtu, kwa sababu kwamba mwanamke ni shetani aisee. Ukimtaka malaika, kwamba mwanamke shetani, ukimtaka malaika mtengeneze. So huya yakaja akasema kwamba yani ni disaster. Huyu akaja akasema pia kwamba si alisema hampendi na hawezi kupenda dem kama huyo. Sasa wivu kautoa wapi tena hadi anataka kutoa uhai wa mwenzie jamani? Kwamba bwana Lukamba alisema hampendi na hawezi kumpenda mtu kama huyo, dem kama huyo. Leo hii anamuonea wivu. So huyu hapa anasema wivu unatokea wapi jamani? Yakaja akasema kwamba we acha tu akafie jela mbwa huyo, kwa sababu kwamba hapo sasa kuachwa kubaya walai, alafu uwe una kitu ndio kwamba alafu uwe una kitu ndo shida zaidi. Yakaja akasema kwamba hivi kisa ni sesi au? Akaja akasema kwamba shida ni maokoto yamekata. Yakaja akasema pia kwamba kisa sio sesi ni Pendeza. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yeye anasemaje huyo? Anasema kwamba ila mbona mchumba huyo mimi huyo tena ningemwambia njoo Joyce Wowowo, haki ya Mungu anapenda sana. Maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kwa nini lakini Joyce Wowowo? Mwingine pia akaja akasema Ramadhani hii na heka heka kweli kweli, Snapchat Uncle T au ukija Instagram Lukamba. Na akaja akasema pia kwamba ila kwa kugongwa gari kule jamani. Anasema kwamba drama Tanzania ni ngumu kweli kweli. Anasema kwamba kutoboa na jinsi wa bongo hatujui kuendesha vipindi vyetu bila kiki. Yakaja akasema pia kwamba unajua kumgonga mtu ana angalau kwamba unajua kumgonga mtu ana angula ICU ndio chumba cha kwanza. Kwa hiyo mtu sasa mtu kamkwaruzo tu hata hajachafuka na vumbi. Hebu tutengeneze uhalisia maigizo yetu jamani. Sema kwamba wakina Wema Sepetu kwamba maigizo tuachie wakina Wema na Uwoya. Okay, so huyu hapa anasema Brown hajaumia kivile. Anasema mtu aliyegongwa na gari chumba cha kwanza waga ni ICU, lakini Brown ameumia, hajaumia sana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila walinzi midomo jamani, eti wewe mayai kaa, kwamba ila walizidi midomo jamani, eti wewe mayai tu. Yakaja akasema acha ugombanishi, kwa sababu kwamba hata ingelikuwa ni wewe. So hapa anasema kwamba eti walizidi midomo. Wanamwambia Lukamba wewe ni mayai tu. Yakaja akasema Mungu usinipe roho ya kugusa mwili wa mtu na kumuumiza, maana siwezi heka heka na polisi. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba da, mapenzi yana nguvu jamani. Yakaja akasema pia kwamba Brown mwili wake kama gazeti. By the way, Brown amejicholachola sana matatu. Yakaja akasema kwamba toka aondoke kwa Diamond Platnumz jamaa hajawahi kuwa sawa kiakili. Kwamba bwana Lukamba toka ametoka kwa Diamond Platnumz hajawahi kuwa sawa kiakili. Yakaja akasema kabisa, yani ni kama mtu aliyedata anafosi mambo, amechanganyikiwa kabisa maskini. Yakaja akasema yani ni kama kuna vitu anataka viende kama mwanzo alivyokuwa na Mondi alafu haviendi. Yakaja akasema chezea kupanda ndege kila wiki, kila siku wewe, yupo Marekani. Utasema anaenda Kariakoo alafu ghafla tu afukuzwe kazi. Sasa hivi hata Air Tanzania yenyewe ni mtihani kupanda. Yakaja akasema kwani wewe hukumbuke Kifesi? Anasema kwamba alivyotoka pale na yeye ilikuwa vipi? Yakaja akasema kwamba da, huyo Kifesi yupo kweli, maana mimi naisha msahau. Yakaja akasema pia kwamba ukitoka WCB tunakusahau, Mondi apewe maua yake. Au mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa, yani mtu kama kwamba yani mtu yani kama mtu mwenye rana vile.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.